Wapendwa waamini na wananchi kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wananchi na waamini wa Katoliki, natoa salamu za amani kwenu kuelekea siku ya wagonjwa duniani, na napenda kuzungumza nanyi kuhusu jambo muhimu kuhusu siku hii. Tunajua kuwa siku hii ni siku yetu ya pekee kusali kwa ajili ya wagonjwa na vile vile kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Kwa mwaka huu ninapenda tuzungumze kidogo na kuhamasishana juu ya wajibu wa kuokoa maisha, hasa kwa kuchangia damu. Sote tunafahamu umuhimu wa damu katika matibabu ya wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu ili kuokoa maisha yao. Mahitaji ya damu kwa wagonjwa, hasa akina mama wajawazito wanaopoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, wagonjwa wa saratani, watoto wenye umri chini ya miaka 5 wanaougua malaria na wahanga wa ajali. Watu wa makundi haya wanahitaji sana msaada wa damu ili kuokoa maisha yao. Ndio maana nawasihi nyote kuchukua hatua ya kipekee na muhimu ya kuchangia damu ili tuweze kusaidia matibabu ya wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu kama sehemu ya tiba. Hii ni fursa ya kuonyesha upendo wetu kwa vitendo katika kuwajali wagonjwa. Tunapofanya hivi, tunatekeleza amri ya mapendo kwa vitendo. Tukumbuke maneno ya Bwana Yesu. Alisema, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Tunaweza kusoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 35 hadi 40. Kwa kuchangia damu, tunajenga daraja la upendo kwa wale wanaohitaji msaada wetu. Kanisa limejiwekea tarehe 11 mwezi Februari kila mwaka, ambayo ni siku ya wagonjwa, kuwa ni siku ya kuwaombea na kuonyesha upendo kwa wagonjwa, na kuanzia mwaka huu 2024 itakuwa ni siku ya kuhamasisha kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Kwa kuchangia damu, unaweza kushiriki kuokoa maisha ya watoto, akina mama wajawazito, wagonjwa wa saratani au wahanga wa ajali na wengine wenye uhitaji wa kuongezewa damu. Kuchangia damu ni zoezi la muda mfupi tu, lakini inaweza kuwa na maana kubwa sana kwa kuleta faraja kwa familia nyingi ndani ya jamii yetu. Kauli mbiu yetu inasema, onyesha upendo kwa wagonjwa, changia damu, okoa maisha. Kwa pamoja tuwe na upendo na tuchukue hatua hii kuleta faraja na matumaini kwa wenzetu walio wagonjwa. Naomba nyote mjitokeze kwa hiari na kwa wingi, tuchangie damu kwa pamoja na kuwa mfano kwa wengine, kuonyesha jinsi jumuiya ya Kikatoliki inavyoweza kuwa chachu ya upendo na uzima. Mungu awabariki nyote na awaongoze katika njia ya upendo na huduma kwa wengine. Turejee tena kauli mbiu yetu, onesha upendo, changia damu, okoa maisha. Onesha upendo, changia damu, okoa maisha. Tuonyeshe upendo, tuchangie damu na kuokoa maisha. Pamoja na kuwasaidia wagonjwa kwa hali na mali, pia tunaomba baraka za Mwenyezi Mungu. Na hivi tumwombe Mwenyezi Mungu awabariki wagonjwa wetu pamoja na wale wanaohudumia kwa utaalamu wao na huduma mbalimbali, madaktari, wauguzi na wengineo wanaoshiriki katika kuhudumia wagonjwa. Basi napenda nitoe baraka kwa wote wagonjwa wetu na wahudumu wa afya katika ngazi mbalimbali. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.